Yes, sir. Ebana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Ebana, kwa leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra Makamera ikiwepo GR Brand. Ebana, kama unaona leo ni siku moja ambayo imefana, tupo location. Kama unavyoona hapo ni Kifaru ambaye yupo location anatengeneza baadhi ya clip zake hapa hapo ndo kwenye anashoot clip zake ambazo anakwenda kuzikamilisha hapo. Kuna mimi mtangazaji wako Kudra, endelea kushuhudia location ambayo ni ya Brother Kifaru, anaendelea kitu ambacho anaendelea kukifanya hapa. Fanya kusubscribe channel yetu hapo, utakumetisha zaidi, utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Nyuma kamera bana yupo GR Brand, my big brother. Shuhudia vitu ambavyo vinazidi kuendelea hapa. Hii hapa ndo Mbavu. Kwa sasa hivi hapa tupo upande mwingine, tupo upande wa pili kama unavyoona hapo. Hiyo ni mojawapo wa kazi ambazo ameziandaa hapa. Hii inakuwa ni clip ambayo ni ya pili hapo, kama unavyoona maeneo ambavyo yameandaliwa hapo hapo kwa maeneo kama kwa mganga hivi, na hiyo ni mojawapo wa kazi ambazo ameziandaa kwa siku ya leo. Kufuatana na video yake ambayo anakwenda kuishuti kwa siku ya leo, tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu kufuatana na video yake hii hapa, na utakwenda kuenjoy kupitia Mbavu TV. Bana, tunakwenda kupiga naye story moja mbili tatu kwa baadaye. Hii hapa ni location ambayo inakwenda kufanyika hapa na utakwenda kupata moja wapo na sisi kwa siku ya leo tupo na Kifaru Mabulo hapa ndo Mbavu TV. Fanya kusubscribe channel yetu hapa, utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Kama unavyoona hapa yupo location na hizi ndio mojawapo location ambazo ameziandaa kwa siku ya leo. Fanya kusubscribe channel yetu hapa. Inakuwaje brother?
Sana kaka.
Uko poa?
Ududu.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Allah, tunapumua.
Siku ya leo ikoje kwanza vile?
Mungu anasaidia mdogo mdogo.
Labda hali ya leo unaionaje vile?
Hali ya leo iko poa.
Naona upo location.
Nipo location. Njoo.
Labda idea ya kitu ambacho tunakiandaa kwa leo kimetokana nini kwanza vile?
Njoo nikuhudumie. Idea leo ni kufikiria tu, yani kuona jinsi kuna mazingira fulani yako hivyo. Kwa hiyo ndo nimetaka kuonesha watu kuna kitu kinakuja hapa.
Kuna kitu kinakuja hivi soon.
Yes.
Labda watu wategemee vitu gani kwa channel za Kifaru Mabulo kwa siku hizi mbili tatu hapa?
Channel zangu mimi wategemee kuna vitu vingi. Kwanza pale kuna kuja ngoma ya sheria wa Bembe. Cha pili kuna kuja hizi hapa zinaenda kwenye TikTok zote za TikTok, Instagram, Facebook, ndo na post hizi mambo hapa.
Kwa nini kwa leo hujaamua kuwashirikisha wakina Gatuso Wanyanga kwenye location kama na hii hapa?
Wale ni ma friend, o job napiga mwenyewe, job wenyewe wanapiga wenyewe. Wakinihitaji naendaga, nikiwahitaji wanakujaga. Kwa mimi na timu yangu, na sister yangu ule pale. Oya kamera sogeza hiyo kamera muoneshe sister kule.
Yep.
Na sister yangu huyo hapo. Huyo ndo sister yangu ambaye alioneshaga upendo wa dhati na akaniambia bro, nitakusupport kwa maslahi yako.
Labda kwa kumwandaa mganga huyo hapa.
Pia nina mganga wa kienyeji huyo, leta hapa kaka. Mwakatobe, shikamoo.
Marahaba.
Na huyu Mwakatobe hapa naye ni mwana pia. Na nina mdogo wangu hapa ashaanza shoot waoni bana. Na mdogo wangu hapa nina faida, nina tajiri wangu yuko pale. Wewe muoneshe kama tajiri wangu pale aonekane. Na tajiri wangu. Tajiri ule pale. Pia boda ule pale, boda wetu tumwachage nyuma, wewe utachoka. Boda wetu ule pale, yaani maisha yako hivyo. Hii ndo timu yangu bro, na wale ni my friend, tuna collaboration, tunapiga collab nini. Akitaka nikitaka tunafanya. Ila ya leo ni ya kwangu mimi na kundi yangu.
Labda kwa location ya leo ishachukua kama gharama ya shilingi ngapi kwa siku ya leo hapa hivi?
Nisiwe muongo, hata shilingi 100 haijachukua. Ila imechukua tu kwenye kununua mafuta ya boda mpaka tushinde naye nini.
Haijachukua hata shilingi 100.
Ila tena gharama Mwakatobe sasa sikia, leta hizo hela kwanza huko. Kama ushafaranga oh no kwa vile leta hela. Sasa maokoto vile bishaisha hivi maokoto, leta hela huko.
Maukoto hayo.
Mwakatobe ndo ange hizi hela kidogo.
Taanza kulia hapa.
Ndo kidogo Mwakatobe alitaka apewe lakini hapewi.
Labda kwa kumwandaa Mwakatobe hapo, wewe ndio umeshiriki kwa kumwandaa au vipi, au kajiandaa mwenyewe?
Jamaa yupo serious na mambo yake, jamaa amejiandaa mwenyewe. Ya sijaandaa mtu mimi.
Labda kwa waigizaji ambao wana act kwa style ya uganga, umeona tu mchukue huyu au kuna wengine ambapo wangekuja kuingia kwa eneo lake hapa?
Wengi hawafanyi kama huyu kwa sababu kidogo amekuja na muonekano wake, japo ni muonekano ambao umetumiwa na watu wengine lakini sio hapa. Ila yeye amekuja na muonekano wake wa kipekee hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nataka kuchukua mtu ambaye yuko kivyake vyake. So unaona kama sister ambaye anafanya naye kazi, kila mtu akimwonaga kwenye kazi zangu anajiuliza ulimpataje? Ulimpataje mpaka aka kwenye kazi zako? Ukiangalia hata staff ambao niko nayo kwenye timu yangu nini, hata watu ninaoshirikiana nao kwenye idea, sio rahisi kujua walipatikanaje.
Yeah.
Ndio kama yeye Mwakatobe hapa nini. Lazima utajiuliza alimtoa wapi? Si naona mliona kidogo ya mimi na Muna. Watu wengi nilikudownload nilimdownload hapo ana shi Ujima brand.
Uli download.
Jamani sombe alala hii.
Bana, labda kwa style hizi za Mama Zuu, hii idea uliipata kwanza vipi mpaka uwe unajiita Mama Zuu?
Yes. Bana njaa ndugu yangu kinanga njaa, yes.
Njaa. Labda hizo style za kike kike, labda watu hawatakuita shoga.
Mimi ukiniita shoga najijua mwenyewe. Yaani mpaka uniite shoga kwanza umeniangalia kwanza. Kwa sababu wapo.
Ila sasa hivi kuna wanaume mashoga, wakina Muna wapo.
Muna sio shoga yule.
Ni nini sasa?
Muna nasema sio shoga. Mimi sina udhibitisho kama ni shoga. Sasa nilikaa naye hajanitamani, hajaniambia kama amenitaka. Kwa hiyo mimi siamini kama ni shoga, ila siku akijichanganya kuniambia hivyo ndo nitaamini. Kwa hiyo mimi najua Muna sio shoga.
Muna sio shoga.
Yes.
Bana Mwakatobe inakuwaje?
Usikanyage simu yangu.
Uko poa?
Ubaya ubwege.
Mambo yanaenda.
Yanaenda.
Sio kali.
Njaa tu.
Njaa tena na uko location.
Njaa nahitaji maokoto.
Labda hii ni mojawapo kazi yako ngapi kwa sasa hivi kuifanya na brother Kifaru hapa?
Hii ni kazi ya pili.
Kazi ya pili.
Ni ya kwanza bana, ile ya kwanza mimi sitoi posti kulingia kelele nyingi.
Kulingia kelele nyingi. Bana, labda style hizo za Mwakatobe. Kwa nini hukuigia zingine style mpaka uchukue style za Mwakatobe?
Cha kwanza mimi nilimfurahia Mwakatobe kwa style yake. Yaani ile Snake Boy ndo nilipenda nikamwaja nimfuatilie kwa sababu nilivyomuona Mwakatobe, yani tunaendana.
Labda ulivyoingia kwenye industry ya kufanya comedy, hakuna style zingine ulizokuwa ukifanya hapo nyuma au vipi?
Hamna.
Ni hii ya Mwakatobe ndio
Hii ya Mwakatobe kwa sababu nilichokipenda Mwakatobe mwenyewe ana mwanya na mimi na mwanya ndio hii.
Labda ni kitu gani kinachokufurahisha kwa leo kwa brother Kifaru Mabulo Mama Zuu?
Sombe.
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 Labda idea hii unaionaje vile?
Hii ni idea, yani hii inaua maunyama kabisa.
Labda kwa siku hizi tutegemee kitu gani kwa Mwakatobe?
Wajipange tu kufuatilia Blaza Kifaru hapa kwa sababu mimi sijawa na channel. Sijawa na channel. Ya, namtegemea Blaza Kifaru hapa na ndo atanitoa.
Kwenye upande wa kujipamba kama hivi hapo umejipamba mwenyewe au vipi?
Kuna nani wangu wa kunipamba
Kuna mtu wako Role model wako.
pale, yuko pale. Real model yule pale.
Bana.
Aje kwanza huko.
Aje hapa tumuone bana. Hebu sogea hapa kwanza. Inakuwaje?
Sana tu.
Uko poa?
Sana.
Wewe ndio umemwandaa brother hapa?
Yeah.
Aisee, unyama sana.
Unyama kweli.
Umeweza. Bana, angalia kwanza TV yetu, angalia kamera yetu pale. Bana, umeua sana. Labda idea kupanga hizo nguo hapo imetokana na nini kwanza vile?
Kutokana na akili yangu.
Akili yako mwenyewe. Ushagawahi kumpamba mtu mwingine tofauti na huyu hapa?
Hamna.
Ni huyu ndo wa kwanza. Bana, unyama. Umeua sana.
Asante.
Bana brother, neno moja kwa TV yetu hapa.
Mimi kwanza TV nimeimisi siku nyingi, yani sifanyie interview huku, sijui shida nini. Nyewe mnakuwa wanafiki, ndio shida zenu.
Waniachie hela, wapo kwenye
Acheni kwanza, oya, acheni kwanza hata tuwaone, tuone media yetu.
hapa Akutoke mtu.
Kama mimi
mtajua mjui, mtaharibu maiki na uchawi wangu. Mwache 5,000 hapa, Kifaru hapa.
Haitumiki, haitotumika hiyo. Asipokuachia 5,000 Bana, mimi nimewamisi jamani, afu nime like sana kuona mmenifuata mpaka kwenye location zangu hizi.
Watajua wajui hapo mko kilingeni
So hii ni happy, najisikia kuwa furaha sana kwa sababu mmenijali. So nitasema tu mashabiki wa TV yetu hapa kidogo jina Mbavu TV, okay.
Mbavu TV.
Kidogo Mungu atusaidie tuzidi kufanya vitu vikubwa, kwa sababu nimechukua namba nyingine hapa na nina imani atazidi kufanya mazuri kadri ya jinsi idea tutakavyokuwa tunazitengeneza.
watacheka sana.
Maybe tuzidi kusubscribe TV yetu na kulike na comment na kushare video zetu kwa mashabiki ambao mnajua hao lazima wataangalia. Na pia mzidi kutufuatilia. Soon nawachia ngoma la batoto wa Kibembe soon. Nawachia hiyo ngoma kama sio Jumamosi, Ijumaa naachia ngoma.
Bana, leo tumekuacha kama hivyo hapo. Ulikuwa nami.